Ndio wanga na wachawi wapo hivyo. Wanga ndugu zangu wamegawanyika katika matabaka makubwa manne. Makubwa mangapi? Tunayasoma makundi manne ya wanga na ya wanga. Kundi la kwanza ni mwanga mwanafunzi. Huyu mwanga mwanafunzi ndo anawatesa sana watu. Anaroga vipi huyu mwanga mwanafunzi? Huyu mwanga mwanafunzi hawezi kwenda kuroga katika nyumba ya mtu. Kwanza lazima amchukue mtu ambaye mwepesi, ana kinga yoyote. Akitaka kwenda kuwanga Morogoro, anakuja katika nyumba ya jirani yake Mama Mwajuma. Akija katika nyumba ya jirani yake Mama Mwajuma, anakuja na miti mikubwa miwili. Sikiliza hii miti. Mti wa kwanza unaitwa faijari. Unaitwaje? Mti wa pili unaitwa haijari. Hii miti miwili nitakutajieni mmoja mmoja, siwatajii kwa sababu na nyinyi mtaenda kuwanga mkawinyi. Mti wa kwanza faijari ni mbaazi. Mbaazi hizi zinazokula, ule mti haufai kwa uchawi. Wallahi wa billahi. Unakwenda kuwanga Temeke. Ukifika pale Temeke unaingia katika nyumba ya Sheikh Maulana, nyumba nzito. Ukifika pale ukianza kuonekana, unaanza kuonekana wewe lile janga alionekana. Ndio ukiamka asubuhi unaambiwa.